Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na hapa ndani ya studio tunaendelea kuichambua mada hii ambayo naona imezua hisia tele kutoka maeneo tofauti tofauti. Huyu mmoja ananiambia, mimi niliolewa mahali ambapo kulikuwa na mke lakini akaachana na mume wangu kwa miaka 4. Akaenda na wasichana wawili, mmoja wa miaka 28, mmoja miaka 30. Nikaishi na mume wangu miaka 22. Akafariki yule mke, akarudi. Alipofariki eti anataka shamba. Hapo ni vipi? Wakili, utamwambiaje? Mtu alikuwa ashaachwa, mwenzake akaolewa. Sasa amesikia mume amekufa, yeye anarudi anataka shamba.
Jambo la kwanza, wale watoto nimesikia wako na miaka 28 plus. Kwa hivyo wale sio watoto tena, ni watu wazima.
Watu wazima.
Kwa hivyo hawako katika arrangement ya ile ndoa na wahusiani kabisa na kifo chake, lakini watarithi mali kama watoto separate na yule mama. Kama mmewachana na mke wako kwa njia moja ama nyingine na mmefanya talaka, basi katika ile point ya kufanya divorce, hapo ndio kama kuna mali mnagawanya pale. Haiwezi kuwa postponed mpaka wakati wa kifo. Kwa hivyo wakati mnawachana, wewe una cease kuwa mke, bado huwezi sema ya kwamba wewe ni mke tena, hata kama ni baada ya mwaka mmoja
Kwa hivyo ukiondoka uhakikishe kwamba ushapewa vyako, usirudi tena baadaye wakati mume amefariki.
kabisa. Na sheria imekubali ya kwamba wakati mnafanya kesi ya talaka, hata kabla ikamilike, we unaweza enda kwenye High Court na ufanye kesi ya division of matrimonial property. Hiyo itakuwa kando na kesi ya divorce. Kwa hivyo itisha ile ambayo unafikiria kwamba ni haki yako kimali, utapatiwa wakati talaka inakuwa pronounced, basi wewe utakuwa umepata share yako. Usikuje kumsumbua mtu mwingine ambaye ameolewa na ameletwa kwenye ile nyumba. Kwa hivyo yule bibi ambaye anajitokeza,
Lakini watoto wana haki ya kurithi lile shamba,
Watoto wamesema watarithi kama kawaida.
watoto wale watarithi kwa sababu hakuna mahali ambapo wamechangatia katika ndoa.
Hapa tunazungumza kuhusu mke.
na wakirithi alafu mama yao aje ajenge kwa shamba la watoto wao, iko haki bado.
Hawa si ni mali ya watoto wao, nadhani vile watakavyoitumia ni wao wenyewe.
Hiyo ni mali ya watoto. Kwa hivyo unaweza tumia hiyo njia, lakini mali imeenda kwa watoto,
Yeah.
Lakini hizi kesi zimeongezeka sana.
haijaenda kwa yule bibi.
Kila mwanamke labda anapojipata katika hali ya ujane, wakati mwingine ndipo tunaona kama ni uongo, kwa sababu wanawake wanaojitokeza ya kwamba nilikuwa na mume wako, achana na hii sasa ya kuolewa na wakaachana, lakini wakati tu mume anapoaga, labda ni kesi moja au mbili, hautasikia. Kuanzia mwezi wa 6 fikia sasa, kesi zile zote tumekuwa na za akina mama wajane, hasa hii miaka 26 kwenda hadi 35, unapata hao waume wanasemekana walikuwa na mpango wa kando, na ndipo tunaona ni kana kwamba kuna wale wanajitokeza tu ili wapate urithi.
Kuna mmoja anasema mpango wa kando yuko busy kupelekwa out, bora ale vizuri na avae, akili hana ya kuinvest. Na mimi hapa kama mke niko busy na invest nikijinyima starehe, alafu mwanamume akifa you come asking for shares. Kama hakuna kitu yako yake iko kwa jina lako ama la watoto wako, mimi siwezi kugawanya mali ambayo nimeinvest na huyo mume no matter what. Una yapi ya kusema wewe kama mwathiriwa?
Mimi nitasema hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Nitasema hivyo kwa sababu ukiangalia mipango ya kando wengi sana, kazi yao, sikatai, mimi ni mwanamke na hata hao ni wanawake, lakini mimi ningependa kama yeye ni mpango wa kando na wamekubaliana na mume wangu, maana wanapokubaliana, ulisoma SMS moja, mtu alidanganywa sijaoa. Na kweli akina mama wengi wanajipata katika hii hali.
Kweli.
Mimi sijaoa, mimi hata juzi tu ndio nimetoka, mke wangu hata kuna mwingine,
Mke wangu nimeachana naye.
Ananisumbua, antia stress
kuna yule alifake death certificate ya mke ili aweze kupata yule msichana.
Ya mkewe.
Nimewahi suluhisha kesi kama hiyo. Kwa hivyo mimi nitasema ni vizuri wakati ambapo mtakubaliana, maana mahali mnafanya makubaliano ni mahali penu, wakili atatu guide vile sheria inasema. Mimi ningependa yeye aekeze kivyake, mimi niekeze kivyangu, ili tusiwe na mgogoro wakati huyu mwanaume atakapoenda.
kabisa.
Mpango wa kando mara nyingi unapata ana ae yale ambayo yametafutwa, mali iliyotafutwa na mke halali na mume halali. Kwa hivyo mimi ningesema si ati nakubaliana na mambo ya mpango wa kando, lakini atakapokuwepo, au wewe mama uko pale nje na unajua wewe ni mpango wa kando, ekeza kivyako mama.
Aya, wakili, hili lije kwako kabla hujazungumza Dan, naona una kitu kinaku utakizungumza, ngoja kidogo.
Kina kitu hapa
Huwa ni Beki anasema kama mwanamume anataka kuoa mke wa pili na tayari ashafikisha ujumbe kwa wazazi wake, lakini hajamwambia mke wa pili. Sidhani, sijui kama nafikiri
wa kwanza, namaanisha mke
Kwanza.
anamaanisha mke wa kwanza, itakuwaje?
wa kwanza.
Niseme hivi, mambo ya ndoa ni mambo ambayo yamelindwa na sheria. Kwa hivyo sio wewe utafikiria kwamba nataka kuingia katika ndoa nyingine. Jambo la kwanza, uko na capacity ya kuingia kwenye ndoa nyingine ama hauna. Kama ndoa yako ya kwanza ni ndoa ya kitamaduni, customary marriage, basi hata yule mke ambaye ameolewa katika tamaduni anajua ya kwamba kuna uwezekano nitaletewa mke mwingine. Ama kama uko katika uhusiano wa Kiislamu, unajua kwamba niko na wengine watatu ambao wako njiani wanafanya nini? Wanakuja. Kwa hivyo wakati uko katika ule uhusiano ni vizuri kumuomba yule mke wako ruhusa ama consent. Lazima umjulishe, hata sheria inasema hivyo, asije kupatikana na hajui kitu chochote. Kwa hivyo hauendi kuwaoa wazazi wako na auwapelekee wazazi wako yule mke. Yule mtu ambaye anahusika zaidi katika mpango wa mke wa pili ni mke wako wa kwanza. Kwa hivyo huyo ndiye mtu wa kwanza kumjulisha ya kwamba mimi sasa nimepanga kumleta mke wa pili.
Sawa, umesema kwamba iwapo unataka kwenda kuoa unatakikana kwamba umjulishe mke wako wa kwanza, sheria inasema hivyo.
Kabisa.
Sasa iwapo huyu mwanamume ametoka, hakumjulisha mke wake wa kwanza, akaenda akaoa, ile ndoa akaifanya siri, mke baadaye alipokuja kujua pengine damage zishafanywa, anaweza kulipwa makosa ya kutofahamishwa?
Well,
Lipwa tena.
Unalipwa.
kulipwa hautalipwa, lakini uko na haki ya kuomba talaka, ya
Sheria isema.
Hutaki talaka, we mume wako wampenda, lakini manake kuna makosa.
kusema ya kwamba kama basi hautaki talaka.
Unajua mambo kama haya yakija yakitatuliwa kitamaduni, utambua lipa makosa, umefanya hivi na hivi ili mke wako naye aweze kuridhika.
Si umesikia sheria haikubali mambo ya kitamaduni
Sasa sio unaona mwana tena umerudi kwenye mali, na tunasema ya kwamba sio mali.
Nasema ni mfano kwamba ndo tunataka kujua sheria nayo inasemaje.
Sheria haikubali ya kwamba utalipwa, kwa sababu utalipwa upeleke mali wapi? Na unajua ule ni uhusiano na mnajulikana ya kwamba wewe ni kitu kimoja. Kwa hivyo jambo ambalo unaweza fanya ni kutumia ile kama ground ya kufanya nini?
ya kuitisha divorce.
Kufanya divorce.
Lakini kitu chengine wakili,
Lakini huwezi sema sasa nataka kuwa compensated, kwa sababu
kitu chengine kimeulizwa
Manake huoni kwamba jambo kama hilo litafanya wanaume wengi wende wakaoe siri siri, huku wakija
hakuna hasara yoyote ambayo
Watafanya siri.
wakiwaumiza wake wao wa kwanza?
watafanya vile, lakini kama yanakuheshimu na najua ya kwamba kuna hatari za talaka, basi ataogopa kuwa na talaka. Kwa hivyo atakujulisha mapema, na wewe usimame umwambie kwamba kwa sababu hukunihusisha katika mpango wako, basi mimi sasa ninataka nini? Talaka. Umemwona mwingine na umempenda, basi baki na yeye.
Na pia wakili, kwa sababu umesema ndoa imelindwa, na kweli tunajua hata kitabu kitakatifu kinalinda ndoa, lakini imefikia wapi na itakuwaje? Maana unapata waume wengi wanachukua mipango ya kando, wanapelekea mama mkwe. Mama wangu mkwe anajua ya kwamba kuna mpango wa kando, ili hali mimi na sheria inasema aje aniambie, mimi sina ufahamu wowote.
Lakini wewe hujui. Ndio hapo nasema kuna kizungumkuti wakili.
So
Huoni hii sheria imemfinya mwanamke bwana?
Imemfinya, lakini
na nina haki ya kwenda kumsuu mama mkwe
hauna haki, kwa sababu yule ni mtu innocent na ameletewa ujumbe na amekubali.
na akaamua kuweka siri ya
Na anakumua kuweka
na akaamua kuweka
mwanawe.
siri kwa sababu ya upendo
siri.
Asalamu alaikum.
na pia kwa sababu ya kulinda ndoa yako, kwa sababu labda anasema ya kwamba nikimjulisha mtoto wangu ambaye ni mke wa kijana wangu, basi ndoa imefanya nini?
Na
Imeisha.
Itavunjika.
hataki uende.
Hataki uende, anakupenda.
Lakini sasa anipendi, huo ni unafiki, huo ni unafiki.
Sasa basi hakuna mapenzi hapo. Manake inaonekana kwamba
Lakini kitu nilikuwa nataka kusema ni hivi, kuna swali limeulizwa hapa. Wewe ni mpango wa kando, mlishikana na huyu jamaa, mbona yuwa huji kusema huyu bwana aliinvest nini huko kwako? Ukasema jamani, nimekuja na shamba heka 10 kule,
alikuwa na hiki na hiki.
Hapo kweli.
huyu bwana tuliinvest naye, napenda pia tugawanye na mwenzangu.
Tugawanye pamoja na zile nyingine.
Na hiyo ndio shida.
Na ushauri ambao ningependa kutoa sasa kwa
Na sheria inasema nini juu ya hivyo? Je, kama kweli alikuwa mpango wa kando na kuna investments ambazo zinajulikana ziliingia kule, kuna gari, kuna nyumba, kuna nini, akijitokeza si ile pia ichukuliwe? Sheria sasa itengezwe, ichukuliwe yote kwa jumla, igawanywe.
wacha niweke ikiwa wazi sasa. Kama wewe umeoa, kama sasa mfano wako Diana, umeoa, umeolewa na mume fulani na mmetengeneza mali kuanzia scratches, na kabla hajamleta yule mke mwingine, yale mali ambayo umetengeneza ni yako na yeye. Umeelewa? Yale mali ambayo ametengeneza wakati alimpata mke wa pili ni ya watu watatu, ni mali yako, mke mwenza na mume, kwa sababu wote mlikuwa kwenye picha. Kwa hivyo hata mkigawanya ni sawa, kwa sababu wewe unaonyesha kwamba nimechangia kupata yale mali, lakini yule mke wa pili hawezi sema ya kwamba
Na kama hatukujuana,
Anchangie.
amechangia yale mali ambaye yalipatikana kabla yeye kukuja.
Sasa amechangia mtoto.
Lakini kwa ushauri ningesema kusema hivi, kama wewe ni mke wa pili ama mpango wa kando, badala ya kuwekwa tu pale, ni vyema Kuwekeza jinsi ambavyo umesema, na useme ya kwamba hata mimi ningesema ya kwamba kitu fulani ama hii glass nilichangia kufanya nini, kununuliwa, hii ni mali yetu
Mali yenu ambapo mume akifariki mtaigawanya nyote watatu.
kabisa, kwa sababu yule mke wa kwanza bado wako kwenye picha,
Itawezekana kweli?
Sasa anaacha kuwa mume wangu, anakuwa mume
anakuwa mume wetu
Mume wetu.
wetu.
kabisa.
Aya, sawa sawa, hapo nadhani itabidi utufafanulie zaidi, manake wengi watakuwa wanaficha mali ambazo zinastahili kugawanywa na wengi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea na mengi zaidi, pia kukupasha tu ni yapi ambayo tutakutayarishia itakapokuwa ina timu saa 7 kamili kwenye taarifa zetu za habari.